Fundi, tafadhali wachezaji tu, hawa jamaa hawa wanachukua mgongo, mheshimiwa mbunge haonekani kidogo.
Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo na sisi katuwezesha tena timu ambayo tulikuwa tunaipenda sisi kama washabiki kindakindaki lialio wa timu ya Pamba kwa muda mrefu. Baada ya karibu mwaka 89 kule tulivyokosa ubingwa, wengi walikata matumaini.
Ehe, hilo ni benchi la ufundi na mimi nilikuwemo.
Kwa hiyo timu ya Pamba ikawa ina struggle sana kurudi tena, baadaye ikashuka daraja, lakini kurudi katika Premier League, NBC Premier League imekuwa kazi sio ndogo. Imeleta mafanikio makubwa na leo tumeona sasa timu ya Pamba inaingia katika ligi kuu baada ya miaka 23 kwa kiu ya washabiki wa mchezo wa mpira.
Msonjo na Saleh wenyewe hawana shida, na mimi nilikuwemo.
Kwa kweli tumehangaika sana kustruggle. Tumekuwa sasa tukishangilia tu zile timu mbili, Simba na Yanga.
Haya, tuje kundi la pili.
Lakini sasa timu ya Pamba ukiacha Simba na Yanga ndio timu ambayo ina washabiki wengi.
Kundi la pili,
Kwa hiyo sasa imeleta ari, imeleta morali katika mkoa wa Mwanza na hamasa katika mchezo tena wa mpira. Ukizingatia hapa Mwanza tuna viwanja vya mpira, lakini tulikuwa hatuna timu, tunategemea timu inatoka Geita na kuja kucheza hapa au timu kutoka Biashara.
sogea hadi hapa, sogea, sogea hadi hapa, adjust hapa.
Ni sawa na kuwa na miti alafu ukose wajenzi.
Haya, na mimi nilikuwemo.
Sasa tuna viwanja vyetu, tuna matarajio mazuri kwamba tutapata uchumi mzuri kupitia timu hii ya mpira ya Pamba. Lakini sasa jicho letu ni kuhakikisha sasa tunaendelea kushirikiana na kaa ligi kuu kwenye nafasi nzuri, lakini na zile timu zingine si Pamba peke yake, zikiwepo timu ya Copco, timu ya Toto, kuhakikisha sasa tunaweka juhudi kuhakikisha tena timu zingine zinakuja na zenyewe kucheza kwenye Premier League.
Asante sana. Wakati huo mheshimiwa
Lakini
Ilikuwa ni furaha ikasababisha nikapata mshtuko kidogo, na ni furaha kubwa sana. Labda niseme kwamba Pamba tumeanza kustruggle miaka 7 iliyopita.
Tunaomba madereva wote tuweke mainjinia tusiondoke, tujiridhishe
Mimi niseme tu kwamba ninawaahidi kwa umoja wetu tutaitengeneza Pamba ya kiwango kulingana na ligi yenyewe tunayokwenda kucheza nayo, kwa sababu tunakwenda kucheza kwenye ligi bora barani Afrika ya 5.
Yes, wakati Buyebu anacheza, Banaliako jiandae pia.
Kwa hiyo tutatengeneza timu kama mkuu wa mkoa mlivyomsikia hapa.
Banaliako jiandae.
Tutakwenda in a professional way, hatutakwenda kwa majungu kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa.
Yeah. Banaliako lakini pia Tabitha ujiandae.
Kwa hiyo niwaahidi kwamba sisi bodi upande wetu tutakaa, tunategemea mwenyekiti wetu atatuita, tutaweka mipango mizuri na inshallah Pamba itakuwa ni bora bora eza kuliko iliyotangulia.
Hao wanacheza nina nyoka sasa, wewe umekaribia hapo utanikumbuka. Utaniita dogi niita panya. Twende sasa. Utaniita dogi nikiwa